Sasa leo tumetamatisha tournament yetu, si ndio? Mashallah, na imeenda vizuri bila presha yoyote, bila makasiriko yoyote, na hiyo inamaanisha kitu moja, vijana wetu wanaendelea kumachua katika maisha, si ndio? Hata kama tuko na shida ya mihadarati, tunaweza kujizuia na kujihusisha kwa ile mambo ambayo inatujenga kuliko kujihusisha na ile mambo inatubomoa. Mihadarati ni jambo ambalo inatubomoa sisi, afya, maisha. Kwa hivyo mimi kama mama county leo nimefika hapa for two things. For what? Number one ni kuparticipate na kuona vile mnacheza mpira na vile mnaonyesha talanta. Sio ni kitu nzuri sana hiyo? Si inawajenga? Hiyo ndio ile kitu moja imenileta. Ya pili ni kuja kuwapatia ujumbe moja peke yake, si mbili. Ujumbe gani? Moja. Na hiyo ujumbe ni gani? Mihadarati sio suluhisho katika maisha. Tuko pamoja? Vijana wetu mkuwe mbali na mambo ya kutumia mihadarati, haijawahi saidia mtu. Tuko pamoja? Ofisi ya NACADA imeweka ofisi yao hapo, organization ya NACADA imeweka ofisi yao hapo. And by the way, that is courtesy of Taabogolo. Mimi ndio nimewaambia walete ofisi yao hapo. Na leo wametufanyia tournament. Alice, tunashukuru sana. Na mimi nataka kusema hivi, mambo ya mihadarati ndio tumeanza safari. Kama mnahitaji sports, tutaleta sports ya kutosha. Kama mnahitaji kuongeleshwa, tutaleta counselors wa kutosha. Na counselors si wa kuongelesha tu wale wameathirika, hata wale wenye wako sawa, kwa sababu you can slip into drug and substance abuse anytime. I am at risk, you are at risk. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama mama county, mimi nawaomba vijana, iko mambo mingi ya kufanya. Najua mara nyingi mmesoma, mko tu nyumbani, hamna kazi, lakini kwenda kwa mihadarati sio suluhisho. Afadhali uende hapa TVET ujifunze ujuzi moja. Tuko pamoja? Kama ni plumber, kama ni kujenga, kama ni kitu yoyote, tuende ujifunze, lakini usiseme umekosa kazi sasa unaanza kutumia drugs. Hiyo sio jambo ya kufanya. Sawa sawa.
Jina mimi naitwa Alice Mwangi. Mimi ndio nimeshikilia kaunti ya Isiolo katika shirika la NACADA. Na kwanza nishukuru our women rep Honorable Mumina. Honorable Mumina hatujapatana leo, ndio imekuwa siku ya kwanza, lakini ananipigia simu kila saa. Alice, unafanyia vijana wa Isiolo nini? Ni nini unafanya? So kila saa nampatia ripoti, na yeye ndio alienda pale katika ofisi yetu ya head office akaweza kututafutia resources. Si tumpigie makofi. La pili niseme tuko na ofisi Isiolo sasa. Ofisi yetu iko pale kwa County Commissioner.
Kongole kwenu kwa kuweza kushirikiana na NACADA na kuweza leo kutuletea hii tournament ambayo imekuwa ya kufana sana. Tunashukuru sana.
Mimi ndio captain Isiolo Queens. La kwanza na kushukuru Women Representative. Tumecheza tournament mingi lakini hakuna kitu tumepata. So we are playing this and we're hoping for the best.
Kwanza kabisa nashukuru NACADA, ya pili nashukuru FKF Isiolo, alafu ya tatu nashukuru timu yangu Great Zebra. Kumbuka mmoja wetu akasema we don't waste time, we need time.
Naitwa Francisco Mwalia, mimi ndo team manager Gravy Zebra, niko na coach wangu hapa hivi. Na kwa niaba ya macoaches naweza sema nashukuru kwanza Mheshimiwa Mumina for the good work, na kupitia pia kwa hiyo NACADA sisi tunatoa shukrani zetu. Haswa sisi watu ambao tunatoka huko mbali Ngaremara, tumeshukuru sana.
Nikiongelea pia kwa next time, tunataka kitu ikuwe ni muda kwa muda. At least kwa hii time tumeona vijana wamekuwa busy, wamekuwa engaged kwa activities, kuna matalanta tumeona hapa. Mimi pia kuna player nimeona kwa timu nyingine, labda wakati mwingine nikienda Meru, nikienda wapi kucheza, naweza mtumia na pia watu wame engage. Asante sana, nashukuru.
Kwa majina naitwa Ahmed Daud Hassan. Mimi ni referee Kenya Premier League. So tuko na wenzangu hapa Zakaria Abdikadir, Kenya Premier League, tuko na Wilson Kimathi, Division 1. So madam, tumeshukuru sana na pia tunaomba ikiwezekana, kwa vile shule inafungwa, watoto pia ni mzuri tuwa keep busy pia. So kama.